Unapoishi na watu ni lazima utumie busara, kwa sababu kuna vitu ambavyo unavihitaji katika maisha yako vipo kwa watu. Kuna mambo ambayo unayahitaji yapo kwa watu. Kuna vitu ambavyo unavitafuta vipo kwa watu. Sasa mtu yoyote yule ambaye anashindwa kuishi na watu, basi huwa anafanikiwa kwa shida sana, au anaweza asifanikiwe kabisa. Kwa hiyo unapoishi na yoyote yule, ni lazima utumie akili. Yamkini umezungukwa na watu 10, lakini katika hao watu 10 kuna watu ambao wamebeba mafanikio yako. Kwa hiyo ukiwa na uwezo wa kuishi nao hao watu vizuri, basi kuna uwezekano mkubwa sana wa kupata mafanikio makubwa katika maisha yako. Tajiri yoyote yule ni mtu ambaye ana uwezo wa kuishi na watu au ana uwezo wa kutumia busara yake ili aweze kupokea vile vitu ambavyo anavihitaji. Ndio maana kuishi na watu kuna kuhitaji wewe uwe unatumia busara. Kwa hiyo busara itakuwezesha wewe uweze kupokea vitu vyako au kuchukua vitu vyako vilivyopo kwa watu waliokuzunguka. Lakini ukikosa busara utavipoteza vile vitu ambavyo vipo kwa watu waliokuzunguka.